Naam, shukran kwa kujiunga pamoja nasi tena kwenye awamu ya pili Mtazamo Katoliki. Kama kawaida ni afya yetu jukumu letu jioni ya leo, na nashukuru sana kwa sababu tumepata fursa kuungana pamoja na mtaalamu wa masuala ya fiziotherapia ambaye siku ya leo anaenda kushiriki pamoja nasi ushauri mkubwa kuhusiana na mambo haya yote, kwa sababu tunahitaji hekima na maarifa namna ya kuweza kukabili changamoto mbalimbali zinazotukabili katika maisha yetu ya kila siku. Na basi nakukaribisha bila kupoteza muda, niweze pia kumkaribisha mgeni wetu na mtaalamu wa masuala ya fiziotherapia aweze kutuambia, je, haya yanahusu nini? Fiziotherapia tunaosikia ni nini, ama tiba ya mwili kwa wakati mwingine, ama kwa Kiingereza wanaita physiotherapy. Anaitwa nani huyu? Tuambie jina lako na kule taaluma yako na vile vile kule unakohudumu.
Okay, asante sana Geoffrey. Kwa majina naitwa Rose Gichia na mimi ni mtaalamu wa physiotherapy katika St. Mary's Mission Hospital iko pale Lang'ata, na nimefurahia sana kukua hapa tuongelelee mada ya leo.
Aha, asante. Unaposikia tu tukianza kuzungumzia masuala haya, maana wewe unasimamia kitengo kile cha physiotherapy katika hospitali ile. Je, hii inahusu nini? Mtu anaposema physiotherapy tukisikia tu labda tunaweza kuwa na mtazamo wa kufikiria mambo mengi. Tungetaka tu kujua kwa kifupi hii ni nini, inamaanisha nini?
Kwa kifupi tutasema physiotherapy ni tiba maungo ama ni taalamu ya afya inayosaidia watu kurejea uwezo wa kufanya kazi baada ya jeraha, baada ya like accident, baada ya ulemavu ama uzee. So tunakusaidia yani kurestore function, uweze kufanya kazi vilivyo. Yeah.
Je, kuna aina ya matatizo au magonjwa ambayo yanahitaji fiziotherapia mara nyingi zaidi ya mengine?
Kunayo inahitaji physiotherapy mara kwa mara. Kwa mfano mashida za nerves kama stroke, hiyo inahitaji physiotherapy mara kwa mara, ama Parkinsonism na pia multiple sclerosis zinaitwa hivyo na Kiingereza. Na pia kuna shida kama watu wale wanapata, kuna shida tunaita lymphedema. After umepata tuseme kama saratani ya matiti, after wamekufanyia surgery wanatoa, kuna kitu tunaitanga lymph nodes, hizo zinasaidianga lymph irudi back to the system ama to the heart. Saa zingine wakitoa unapata mkono inafura sana, ndo tunaita lymphedema. Na saa zingine huwa wanahitaji kifaa kama socks hivi kuvaa kwa mkono, inaitwa compression stocking, ili isaidie hiyo lymph irudi back to the system. Inasaidia tu. Na pia kuna kama watoto walio na ulemavu ama after umepata accident, tunaita spinal cord injury. So ukipata hiyo ulemavu pia unahitaji physiotherapy mara kwa mara kukusaidia usije ikakuwa mbaya zaidi ama viungo zikashikana zaidi. Na pia kukupea misuli nguvu. Yeah.
Nikitembea nikateguka mguu, naweza kuja kwa physiotherapy ama niende kwanza matibabu kwa daktari mwingine?
Utapitia sasa ukiteguka mguu hiyo utapitia kwanza kwa daktari juu mpaka tujue ile makali ya hiyo injury imefikia wapi, lakini kama akishafanya assessment aone hii na physiotherapy itasaidia, atakutuma kwa physiotherapy. Juu sasa hiyo unaona ni injury hiyo mpaka kwanza maybe upigwe x-ray ionekane kama kuna anything serious, but kama hakuna shida yoyote ile, sasa utakuja kwetu alafu tutakusaidia.
Aha. Na mara nyingi watu wanaposikia physiotherapy wanafikiria kwamba je, ni watu wagonjwa tu ambao wanaenda physiotherapy. Je, ni hivyo ama pia mtu ambaye si mgonjwa anaweza enda physiotherapy?
Oh, hapana, si hivyo. Watu wengi wanakuanga na hiyo kufikiria kama tu uko umepata jeraha ndo unakuja kwa physiotherapy, lakini sio hivyo. Kwa mfano tuseme hata mama mjamzito anafaa kuje for physiotherapy before and after delivery, kwa sababu huwa tunawasaidia. Unaona kama ujauzito umebeba extra weight kwa mwili. So hiyo ni one of the leading causes, yani hiyo ni moja, one of the causes ya kuleta kama shida ya mgongo.
So ukikuwa na ujauzito kuna venye huwa tuna kuadvise kama ni kubeba vitu, kama ni zile mazoezi unafaa ufanye, na pia after kuna venye unafaa unyonyeshe mtoto kama umeketi ili usipate shida ya mgongo. Pia watu wenye wanafanya kazi za ofisini unaona wanaketi chini sana. Sasa hizi ni kama causes zenye zinaweza leta mashida zenye tunaweza zinafanya tufanye physiotherapy. Kama mtu anaketi sana ofisini, unaona yeye anaketi, so kuna misuli zinakuwa, zingine zinakuwa hazina nguvu na pia zingine zinakuwa zimeshikana sana. Sasa pia huyo anahitaji physiotherapy hata before apate nini, apate shida yoyote. Juu pia tuna promote health, tunaanza na kuprevent kinga. Kinga ni muhimu kwa kila ugonjwa.
Na unajua tunapozungumzia watu ambao wanaketi ofisini kama wahusika katika hali hiyo, pia tunaangalia wale watu ambao wanafanya labda biashara, ameketi pale kwa muda mrefu, siku mzima, kesho pia itakuwa hivyo, mwezi huu, mwaka huu. Wao pia wanahitaji physiotherapy katika hiyo hali yao ya kazi.
Kabisa pia wanahitaji physiotherapy. Juu ni kuonyesha tu, ni kuwafunza kama maybe kama wanaketi chini sana unawa advice, cause advice ni pia ni kitu ya maana sana na muhimu kwao. Unawaambia kama wanaketi chini sana wasiwe wanaketi chini sana, alafu sasa unaweza wapea program ya venye watakuwa na wana operate. Kama ni watu wako na biashara na wanabeba mizigo mzito, kubeba si shida, but shida inakujanga venye unabeba hiyo mzigo. Kama unabeba na ile style haifai, acha niite style, kama unaibeba na nini venye haifai, itakupea mashida, lakini unaweza mfunza venye unafaa ubebe hiyo mzigo.
Na nikitaka kujua kwamba katika harakati ya kufanya shughuli hizi zote za kushughulikia mgonjwa physiotherapy, physiotherapy inaweza kusaidiaje mgonjwa ambaye anaathirika na kupooza ama mtu ambaye amepatana na kitu tunaita stroke?
Yeah.
Physiotherapy itamsaidia vipi?
Oh, watu wa stroke kama kiharusi, watu hao wanasaidiwa sana na physiotherapy. Kisayansi inaonyesha kwamba ubongo wetu, unajua stroke ni shida ya ubongo. So ubongo wetu uko na ile iko na uwezo wa kulearn new things haraka sana. Kwa hivyo sasa mtu akiwa na stroke huwa tunamfanyisha mazoezi mara kwa mara, ama tunamfanyisha yani a specific task. Kwa mfano mtu akipata stroke anapatanga paralysis upande mmoja wa mwili, mkono, miguu hivyo, si ndio? Huyo mtu before alikuwa anatembea vizuri, alikuwa anaweza kuandika na ile mkono, alikuwa anaweza kuitumia hiyo mkono. Unapata after amepata hiyo kiharusi ama hiyo stroke, mkono haiwezi kufanya kazi venye ilikuwa inafanya before. Sasa sisi tunajaribu kufanyisha ubongo mazoezi. Kuna kitu tunaita neuro rehabilitation. Ina focus na the central nervous system, 'cause iko na kitu tunaita neuroplasticity. Neuroplasticity ni hiyo uwezo wa ubongo kulearn new neural pathways. Inasaidia ni kama kulearn a new task. Unaona kama saa hii huwezi, tuseme hujui kucheza football, si ukifunzwa utaweza kujua kufanya football, kucheza mpira, si ndio? Ni the same na hiyo na kama umepata stroke, unaanzanga kufunzwa tena kutembea pole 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 pole, na ina need a lot of patience juu ni kukaa ukiactivate to brain pole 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 pole, juu mwili nayo hainanga haraka, na nerves, especially nerves haziamkangi haraka hivyo, zinatakanga pole pole tu.
Uhusiano gani uliopo karibu na physiotherapy ambao sasa tunaitafuta kwa wataalam ambao wana tajriba kuhusiana na swala hili na shughuli ambao tunaifanya kila wakati, labda tutaenda kwa gym?
Hiyo ni swali mzuri sana. Watu physiotherapy sasa, acha niseme physiotherapy umeona iko it's a branch of medicine. Kwa hivyo utatupata tuko kama kwa wodi, utatupata tuko kwa watoto wadogo, utatupata tukiwa ICU, utatupata pia sasa tukiwa pale outpatient, maybe hapo ndo kutakuwa na gym. Lakini sasa gym hiyo inataka kama hauna shida yoyote at all, kama hauna ugonjwa wa back pain ama anything, hiyo iko sawa, utaenda gym, utapiga gym yako vizuri, hiyo ni sawa. Hiyo ni prevention. Sasa hapo ndo prevention inakuja kwanza. Yeah.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tunazidi kufuatilia tu yale ambao tutafahamu kuhusiana na fisiotherapia ama tiba ya mwili, na hapa ndani ya studio tuna mtaalam Rose Gichia.
ambaye pia anatufahamisha mengi kuhusiana na mada hii ya siku ya leo. Iwapo una swali, maoni, unaweza kutuma kupitia nambari ya rafa ikiwa ni 21760. Swali lolote ungetaka pia kumuuliza, ni vizuri tuweze kufahamu. Napenda kurejea ili tuweze kuangalia shughuli hii inafanywa ukitumia vifaa vya aina gani ama mbinu gani katika kushughulikia mgonjwa, kama vile vifaa maalum ambavyo vinatumika katika matibabu. Vifaa hivyo pia vinafanya kazi gani?
Okay. Yeah, so tunatumia vifaa mbalimbali. Lakini kwanza mgonjwa akikuja pale hospitalini, kwanza tunafanya kitu tunaitanga kama assessment. Unafanya history taking na assessment. So kwa ile assessment yako ukisha kuja na diagnosis, hiyo ndo itakusaidia kujua ni kifaa gani huyu mgonjwa atatumia. Sawa. So kuna vifaa kama za kupunguza makali ya uchungu, na hiyo kuna zile zinatumia stima, kuna pia kuna zile kuna ile ya moto tunakuwekea. So hizo zinapunguza makali, yani ni za uchungu. Lakini pia unapata kama mtu akiwa na stroke kwa mfano, huyo atatumia kama kitu kama walking aid in the meantime as kama tukiendelea tu na matibabu mpaka tumtoe maybe kwa hiyo walking aid aende kutembea akiwa peke yake. Sawa. Pia kuna zile baiskeli, watu wanaendesha baiskeli pale kwa gym after let's say alifanyiwa upasuaji wa magoti ama wa hip pia. Pia hiyo inasaidia na rehabilitation, ku restore range of motion, juu hatutaki mtu hata kama amefanyiwa surgery tena range of motion ni kama ile viungo ni joints, zisipoteze movement, juu ukiziacha tu hivyo joint huwa zinashikana, inabaki tu ikiwa hivyo, ikiwa imenyooka tu, na unataka movement kwa hivyo joint. So ni mingi hizo vitu za kutumia.
Aha. Na ningependa kujua kwamba iwapo mgonjwa, sijui kama katika safari yenu ya matibabu ama kufanya shughuli ya physiotherapy inaangaliwa kiwango cha madhara ya ugonjwa kwa mwili wa mtu. Iwapo mtu ameathirika kiasi kwamba hawezi ama kwa njia moja au nyingine hana nafasi, hana uwezo wa kufika hospitalini, je, physiotherapia nyumbani ipo na inawezekana?
Fiziotherapia ya nyumbani iko, lakini sasa ni kama alikuwa amekuja hospitalini, kuna venye wewe kama physiotherapist unaweza muadvise na vitu zenye ataendelea kufanya nyumbani, na pia unaweza advise wale wanamchunga zile vitu wanaweza fanya, lakini kama inahitajika kabisa kabisa, pia iko ya tunaziitanga home visits. Yes, ziko.
Mara nyingi utapata kwamba watu wanalia mgongo, viungo vinauma. Ni mazoezi yapi mepesi mtu anaweza kuwa akifanya nyumbani kama physiotherapia, kwa njia moja ya kuweza kupunguza yale maumivu, iwapo ni mgongo, viungo?
Kama sasa uko na uchungu already, hiyo tunasemanga kwanza unakuja tunakufanyia assessment, tunakutibu, kwa sababu naweza kuambia exercise ni mingi sana na hakuna ile exercise mbaya. Lakini kama already uko na uchungu ni kumaanisha kuna zile viungo, tuseme maybe ni muscles ziko weak, maybe ni nerves, maybe uko affected, nerves ndo ziko affected. So ni vizuri kwanza kufanyiwa assessment ili tuweze kukupea specific exercise za hiyo shida uko nayo. Lakini kama hauna shida yoyote na uko pale nyumbani ungependa mazoezi ya kufanya, yani ya kuprevent, sasa hauna shida yoyote wewe, hakuna mahali inakuuma, tunaweza kupea mazoezi ni mingi, kuna bridges, kuna planks, kuna cat and camel, there are so many exercise, kuna hiyo gym, unaweza nunua TheraBand ukafanya zile mazoezi za TheraBand. Lakini kama uko already na makali ya uchungu, ni vizuri kwanza kwenda hospitali. Juu ukienda the earlier unaenda kwa hospitali, the more shida yako inajulikana mapema. Ikijulikana mapema, pia kupona itakuwa rahisi na mapema pia. Yeah.
Na iwapo mtu ni kama shida yake imepitilisha, imeenda sana, mnamsaidia vipi kama physiotherapist kuona kwamba hali yake inaweza rejea angalau?
Pia hiyo tu tunamsaidia kama akikuja kwetu tukishafanya assessment tuone kwenye ilikuwa imefika, maybe ni muscle size imekuwa weak sana. Kwa mfano acha niseme kama back pain, because hiyo ndo ile condition huwa tunaona sana. Kuna mtu atakuja tu na maumivu ya mgongo peke yake, Haijaenda mahali popote. Lakini kuna ile maumivu utapata mtu akona back pain na inashuka chini kwa mguu, hata saa zingine wanasema inakufa ganzi, wanapata pins and needles. So hiyo unaona sasa inaendanga ikikuwa worse and worse na ikileta other symptoms na ikiaffect sehemu zingine, si unaona? So kama huyo bado unamrudishanga tu vizuri, but unaanza na patient education kwanza, unameducate hii shida yako ni hii na hii na inaletwa na hii na hii, 'cause ukishamuelimisha ni kama umesolve almost 90% of that shida ya huyo patient. Kwa mfano kama unaketi chini kwa ofisi na ndo inachangia hiyo shida, unaona nitakwambia sasa Geoffrey, hutakuwa unakaa 2 hours consecutively kwa ofisi. After every 45 minutes unaamka, unafanya, unatembea kidogo, yani usiketi chini tu sana. Kama unabeba mizigo mizito na ndo inachangia hiyo shida, pia tunakufunza venye utakuwa unabeba zile vitu, yeah.
Ningetaka kujua kwamba huduma hii inapatikana kwa urahisi wapi, katika hospitali za kibinafsi, za umma, vijijini? Je, inapatikana kwa urahisi kwa wale ambao wanahitaji?
Siku hizi miaka 5 iliyopita maybe haikuwa kwa urahisi sana, lakini saa hii watu wameanza kujua physiotherapy ni nini, wamejua tu si watu wa majeraha tu wanafanyiwa physiotherapy, wanajua hata wewe mtu wa ofisini anaweza enda afanyiwe physiotherapy, so inajulikana. Lakini ukiangalia kama hospitali binafsi ukicompare na zile za umma, of course kutakuwa na ka difference kidogo, maybe huko hakuna zile vifaa zile recent, unajua health inaendanga ikikua. Yes, so utapata maybe hizo tu, maybe kama vifaa ndo haziko zile zimefikia kiwango ya hii mwaka tuko.
Aha. Na labda gharama ya matibabu?
Na pia gharama ya matibabu pia itakuwa tofauti.
Ha. Lakini sasa wale wanaohitaji wafike hospitalini wajue, usiogope gharama ukiwa nyumbani, ama
Yeah. Usiogope gharama ukiwa nyumbani, kwanza utibiwe ya.
umuone daktari akuangalia kukague.
Yeah.
Ningetaka kujua kwamba ni changamoto zipi kubwa ambazo wataalamu wa fiziotherapia wanapitia wanapofanya shughuli hizi zao kila wakati?
Tutasema ni kama hiyo nini inaitwa ukosefu wa vifaa. Hiyo inaweza contribute sana, na pia kuna wale watu pia bado hawa believe, wacha tuseme bado hawa believe in physiotherapy saa zingine, juu sisi tunatibu bila dawa, ni kutibu na bila dawa, tunafanya physical, that's why inaitwa hiyo physical physiotherapy, ni physical. Hatutumii dawa, so kuna watu wengine bado wamezoea tembe tembe ndo wanaona ni dawa.
Ndio inaweza fanya haraka.
So yeah, hiyo disconnect, yani bado watu hawajaelewa vizuri kabisa haswa physiotherapy ni nini, but huwezi compare na like 5 years ago. Sahii watu wameanza kujua jua. Yeah.
Huenda ikawa kuna mtu mahali anasikia physiotherapy, jina tu, terminology tu, anaona kama ni shughuli fulani kubwa sana inatisha.
Yeah. Yeah.
Je, kama wewe mtaalamu wa swala hili unaweza kumwambia ujumbe gani aelewe na aweze kukubali kwenda kwa daktari aweze kupata hiyo huduma na itamfaidi vipi?
Naweza ambia anybody mwenye ameambiwa na daktari akuje for physiotherapy na anaogopa, labda anaona hii jina ni nini, akuje tu, tutamuelezea vizuri na ataelewa. Juu kama umereferiwa kwa physiotherapist ni muhimu sana ukuje juu unajua hiyo shida uko nayo tunaweza itatua. Juu mostly itakuwa maybe uko na back pain, maybe ni hizo tu shida za physiotherapy tu, hizo tutakusaidia.
Aha. Unajua ulizungumza kwamba vifaa vingine vinatumika moto, umeme na nini, na watu wengine ni waoga kwamba chombo ambacho kinatumika umeme kisha kinatumika kwa mwili wangu kunifanyia shughuli moja au mbili, huenda kikaniathiri.
Yeah.
Kama mtaalam tuhakikishie usalama wake.
Hizo vyombo ni salama kabisa kwa sababu venye zikitengenezwa kutoka kwa manufacturer zinakuanga za kutumia na kwa binadamu. So hata hizo kama hiyo umeme yake iko controlled such that haiwezi harm mtu, na pia huwa tumefunzwa vizuri sana shuleni vile una control.
Na ni vipi tunaweza pata kuequip hawa watu ambao ni wataalamu wa masuala haya katika taifa hili la Kenya kuhakikisha kwamba shughuli zote zinafaa kufanywa, hamna changamoto? Labda ni kipi kile ambacho unaweza kutoa kama wito kwa serikali ya Kenya iwapo hawajatimiza na hawajafanya lile ambalo linakuwa changamoto kubwa kwa physiotherapist na zile hospitali ama vituo vya afya ambavyo vinapeana huduma ile?
Mi naweza sema tu mostly ni first ni awareness. Pia government inajaribu sana kutusaidia, lakini awareness is one of them. Na pia labda sasa hapo kwa like every institution inafaa at least ikuwe na zile equipments. Sasa ni up to us as physiotherapists pia maybe kuandika hiyo mada na pia maybe kupelekea, tuko na physiotherapy council, maybe tunaweza anzia hapo. Yeah, but hiyo swali hiyo niko a bit siko, I'm not so sure about that. Yeah.
Aha. Shukrani sana kwa ujumbe huo. Natumai kwamba pia wale ambao ni wahusika watajaribu. Umesema kwamba kila kituo kihakikisha angalau kina idara ambayo inashughulikia masuala ya fisiotherapia. Labda katika kuhitimiza, kabla tumalize pale, una ushauri wa kipekee kwa wataalamu wenzako, namna ambavyo wana handle wale wagonjwa, ujumbe kwa wale ambao ni wagonjwa na vile vile watu wote kwa jumla kuhusiana na swala hili.
Okay, kuhusiana na swala hili la leo, anaweza sema kwa wasikilizaji wetu wa leo, kama uko na shida yoyote inakusumbua na unaogopa kwenda hospitalini, tafadhali enda, usiogope juu health is wealth. Hivyo ndo huwa tunasema health is wealth. So the earlier mapema ukienda, the more utapata benefits mzuri. Kwa physiotherapist wenzangu, tuendelee tu ku treat patients vizuri with empathy, ili na tuendelee kuwajulisha, kuwaongelesha na ili wajue physiotherapy ni nini, ili wanaenda wanaambia mtu mwingine na mwingine physiotherapy ni nini, and that's how watu wengi watakuja kuelewa na kuembrace physiotherapy. Ya, asanteni.
Shukrani sana. Labda kwa ushauri zaidi, ukitaka labda mtu kufikia ili apate ushauri, kwa sababu ya muda tutaweza kuzungumza mambo yote tumalize. Najua kwamba ni sehemu pana kuhusiana na maelezo na mafundisho kuhusiana na fisiotherapia. Labda tukupate vipi?
Mnaweza nipata niko pale St. Mary's Mission Hospital. Pia unaweza nipata kwa namba ya simu 0711 807 127. Asanteni.
Shukrani sana. Amekuwa ni daktari ama mtaalamu wa masuala ya fisiotherapia, anafahamika kama Rose Gichia, ambaye anatokea katika hospitali ya St. Mary's kuhusiana na swala hili siku ya leo ambalo tumeliangazia na mara nyingi tunalihitaji na huduma hii, na kwa wale ambao kidogo wanakwazika, basi wameweza kupata uhakikisho kutoka kwa mtaalamu mwenyewe ya kwamba ni jambo la busara na ni vema kuweza kutembelea kituo chochote kilicho karibu nawe ili upate huduma hii muhimu, kwa sababu afya yetu ndilo jukumu letu, na tukiwa na afya basi tutapata nafasi nzuri ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu vema na vile vile kuweza kuwatumikia watu wa Mungu kadiri ya karama mbalimbali ambazo tumeweza kujaliwa. Na basi kufikia hapo sina la ziada kutoka studioni, nahitimisha Mtazamo Katoliki na kutakia usiku mwema. Mimi ni Geoffrey Omare, mtaalamu wangu amekuwa ni Rose Gichia, na kutakia usiku usio na bughudha.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.